Kwenye YouTube channel yetu, kwa sababu tuko live, tunatumia pia Bongo TZFM. Mavogi, ni aje?
Kama kawaida, niko poa sana.
Uko vizuri? Unaendeleaje?
Mungu anabariki.
Umekuwepo muda mrefu kidogo kwenye game, lakini nashangaa tunatambulishwa, yani utambulishaji wako kwenye game kidogo umekuwa shida, lakini umekuwa kwenye uandishi wa ngoma nyingi sana. Kwanza nataka nijue kwanza ukaribu wako na Lulu Diva ukoje?
Okay. Lulu Diva? Lulu Diva ni kama mamangu kwenye muziki kwa sababu mimi kipindi naanza kuandikia watu, nilikuwa pia na rekodi. Kuna ngoma yangu moja ilikuwa inaitwa Nenda Salama, nilirekodi zamani. Sasa kipindi nakutana na Lulu Diva, mimi zamani nilikuwa naandika nyimbo afu namtafuta msanii aimbe bure ili niweze kupata kazi zingine zingine. Kwa hiyo nilipokutana naye pale nikamwandikia nyimbo, afu cha ajabu sasa hiyo nyimbo mpaka leo hakuwahi kuitoa, maana yake anadai nyimbo. Umeshaelewa? Kwa hiyo baada ya pale mimi alikuwa anazindua EP yake ilikuwa inaitwa Foursome, ilikuwa inafanyika pale Serena. Mimi aliniita Lulu Diva na akanipa show na niliperform, na alinilipa kipindi kile, alinigia big, alinigia 500,000. Umeshaelewa? Like kwenye post sikuwepo wala watu wakujua, lakini niliperform mbele ya wageni wengi sana kwa mara ya kwanza. Na niliperform nikiwa na uoga sana, lakini niambia perform Mavogi, unaweza, unaweza, na nikafanya. Kwa hiyo namkumbukaga sana kwenye hiyo sekta. Ni kama mamangu kwenye muziki.
Okay. Umeshamwandikia nyimbo nyingi ambazo anasema hajazitoa,
Zilikuwa mbili.
ambayo haijaitoa na ambayo ametoa.
Hajazitoa, na tulifanya muda kidogo, tulifanya na producer mmoja alikuwa anaitwa Bea pale Kiri Record.
Yes. Mchokoza Bea.
Ya, umemchokoza Bea ya. Lakini hakuzitoa. Sikujua kwa nini na sikupata tena kuona naye kwa hivi karibuni kwa sababu yuko busy busy sana sasa hivi anaigiza, ana ma project mengi, umeshaelewa.
Yes.
Kwa hiyo sikuwahi kubahatika. Ila jana nimechat naye.
Okay. Natamani nijue kwenye uandishi wa kazi zako kumtafuta msanii kwamba bwana inabidi hii ngoma uimbe. Natamani kujua kama ulishawahi kuandika wimbo ukasema bwana hii labda itamfaa Lulu Diva, afu akaikataa. Akaja Mimi Mars akaipenda ikafanyika, alafu yeye mwenyewe akarudi kwamba da ile ngoma kumbe ndo ilikuwa kali hivi.
Ipo, kuna mtu alikataga, kuna msanii alikataa ile X ile ya Mimi Mars, ilikuwa nyimbo yangu nilikuwa nimeifanya verse 1, lakini siwezi kumtaja. Mwingine hapendi unajua. Lakini alikataa. Kwa hiyo Mimi Mars alipokuja yeye, sema uzuri, Bea alibadilisha beat. Alipobadilisha beat, mimi verse ya pili nikapita maneno tofauti. Umeshaelewa? Kwa hiyo yeye aliposikiza Mimi Mars akapitisha. Kipindi kile akamtumia dadake, tupo tu studio, akamtumia Vanessa, yupo Marekani. Alipomtumia akamwambia hiyo ngoma kali sana. Na kipindi hicho nakumbuka kuna show moja ilikuwa inakaribia. Umeshaelewa? Kwa hiyo kipindi ngoma imetoka, mimi ananiambia mdogo wangu nishatoa ngoma hivi na hivi, kwa kama kuna wiki hivi show Jumamosi yake. Kwa hiyo I say nilienjoy sana, ndo siku ya kwanza nilikuwa naona nyimbo ambayo nimeandika wanaiperform live na mimi nipo hapo hapo naangalia hivi. Umeshaelewa? Nilienjoy sana.
Ilikupa shilingi ngapi?
Kipindi kile ndo nilikuwa, unajua? Yani ndo nilikuwa najitafuta.
Ex nenda salama.
Ex nenda salama, wasalimia vimada wabovu wenye brichi, mwenzako nampa nyama, haichomia na ila takama kiwa mbichi. Pole pole. Hatari sana.
Pia tupo na mkali producer Hunter. Unajua leo tumebarikiwa sana Flevani leo. Tuko na watu wanyama kabisa. Tuko na Mavogi, lakini pia producer Hunter naye pia yuko hapa na yeye pia ana vingi sana vya kuzungumza. Huyo producer bana, mimi nataka kidogo nimrudishe nyuma sana. Unajua kuna mengi sana yanazungumzwa katika midahalo mbalimbali ya music na vitu kama hivyo, hasa zikitajwa album. Kuna album moja huwaga haitoki kabisa kwenye list, Afro East, kwa sababu hiyo album kiukweli ngoma zake karibia zote zilifanya vizuri. Nitakukumbusha, Uno ilikuwa ndani humo, Never Give Up ilikuwa humo, I Miss You, Bedroom, unanimaliza na vitu kama hivyo. Nataka producer Hunter tuongee kidogo kuhusu inakupa picha gani kuona mikono yako, kitu ambacho ulikifanyia production kwa muda mrefu kidogo, lakini mpaka sasa nyakati zinabadilika, inaendelea kuwa bora na inaendelea kutajwa kama bora ya muda wote.
Okay, naweza nikasema kwamba inakuwa kubwa kwa sababu ya uzoefu na experience nilionayo kwenye industry since 2006. Nilianza kufanya kazi album za kina Chameleone, album za kina Bushoke, album za kina Eddy Kenzo.
Imagine.
So experience ya production ndio inafanya kitu kuwa bora zaidi. Yes sir.
Leo kwenye Hot Pills tulikuwa tuna topic moja nzuri sana tulikuwa tunaizungumza kuhusiana na wasanii wa kibongo kujaribu kutafuta exposure mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali, hasa upande wa West Africa kama wenzetu ambavyo wanafanya.
Yeah.
Producer Bonga na main producer Hunter, nafuatilia sana harakati zako hasa kwenye mitandao yako. Ni mtu ambaye naona kuna ukaribu, naona kabisa Wanyamwezi kina Davido kina nani wakali kibao kutoka West unafanya nao kazi kwa ukaribu kabisa.
Yes sir. Yes.
Nataka tuzungumze hii kidogo. Wenzetu kuna namna gani ambavyo wenzetu wanatupiga gap kwa namna moja au nyingine, iwe kama mwarobaini kwa wasanii kutoka Tanzania?
Kikubwa ni discipline katika kazi, lakini pia kujitambua na kutaka, yani kujua unataka kwenda wapi, kwa wakati gani, we ni nani, lakini pia kuangalia product yako kuweka katika ubora fulani ili kusudi jamii fulani ya watu iweze kukusikiliza. Hicho ndio kikubwa. Yeah.
Nimeona ukaribu na Davido na wasanii wengi sana kutokea West. Project ni nini na nini kitarajiwe?
Mambo makubwa yanakuja na mambo makubwa yashafanyika kama kawaida.
Yeah.
Sio Davido peke yake, nafanya kazi na wasanii wengi tofauti tofauti.
Yeah. Definitely.
Yes, hata kina Black Jazz na Techno, wasanii wengi tofauti tofauti ambao nafanya nao kazi kutoka Nigeria.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini pia this time around kwenye studio yako naona kuna mkali Mavogi naye pia yuko pale na anapiga kazi pale. Kwa nini umekuwa Mavogi mzee wangu?
Yeah. Mavogi ni mtu ambaye kwanza ana discipline katika kazi, lakini pia yuko na real talent ambayo pia inanipelekea mpaka mimi kuwa nyuma yake au ku make sure na push na afike pahali ambapo wakubwa walipofika saizi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Mavogi, sorry, Mavogi na inakuwaje mzee wangu?
Yes brother. Kama kawaida brother.
Tuko vizuri? Bwana, napenda hiyo energy mwanangu.
Sana.
Toka umeingia energy iko up juu juu mwanangu.
Shukrani sana. Vibaya mno, vibaya mno.
Nakubali. Na nataka tuzungumzie moja kati ya project ambazo mkono wako ulihusika kwa ukubwa sana, project ya Katika ambayo Navy Navkykenzo walikuwa wamekutana na Diamond humu ndani.
Ndio. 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 Ndio.
Nataka tuzungumzie kidogo ilikuwaje na ulikuwa unafahamu kwamba hii project pia Diamond naye pia anakuja kutia verse yako humu ndani. Kwanza nikupongeze.
Shukrani.
Mule ndani namsikia Aika wa kitofauti sana, maneno ya Kiswahili sana ambayo hata mimi nikisikiliza nasema uso mkono wake.
Nasema hawezi kuandika hizo.
Hawezi. Nazi kwa mkongojo sijui.
Ya hatari. Na kuna nazi kwa mkongojo.
Hatari.
Kiukweli muona kwanza mimi hapa namshukuru Mungu.
Yeah.
Mimi nimeshuhudia nyimbo ambazo zina miaka mingi ndani ambazo zipo tu, afu zikija zinatoka zina hit.
Yeah.
Kwa watu ambao nimekaa nao kama na Navkykenzo mfano. Ile katika ile na ile beat ilikuwa imetengeneza nyuma ina miaka kama mitatu.
Yeah.
Ile katika ile. Kwa hiyo kipindi ameanza kufanya kazi na Salam, ilibidi sasa Salam wafanye wasanii wake wafanye ngoma.
Yeah.
Ndio katika kutumia beat aitumia nyimbo nyingi.
Yeah.
Katika kutumia beat Diamond mtu anajua sana, ana sikio yani kujua hii hit.
Yeah.
Aitumia ngoma kama 5.
Yeah.
Lakini yeye beat ya katika ndo aling'ang'ania, lakini na yeye hakutaka ile.
Yeah.
Yeye alikuwa anataka muweke na Diamond kwenye ngoma moja ilikuwa inaitwa Bumper to Bumper.
Bumper to bumper.
Walimbaga na Nandy.
Yeah. Na Nandy.
Lakini Diamond aligoma, aligoma kabisa, akaniambia bana hii.
Yeah.
Sasa kipindi kile mimi nipo studio pale, nilikuwa sijui kama wanafanya na Diamond, lakini ile nyimbo mimi nilikuwa naijua.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa iko na melody tu.
Yeah.
Vida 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 mabemba. Yaani melody tu.
Yeah.
Kwa brother akaniambia mdogo wangu humu inabidi tuondoke. Umeona? Sasa kipindi amenifungia sana naiandika mimi naandika verses. Najua kuna verses mbili.
Yeah, mbele. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaandika verse yake ziko zile melody, yeye akapitisha.
Yeah.
Akaniambia mdogo wangu humu hatari. Kipindi hicho ndo anasubiri Mwamba atoe majibu kule.
Yeah, yeah.
Mwamba kutoa majibu anakuambia hii ndio ngoma hii. Na really hii ndio ngoma. Umeshaelewa?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo mimi nilivyosikia hivyo sasa, uzuri alipotumia ile beat alirekodi kidogo.
Yeah. Yeah.
Umeshaelewa? Kwa hiyo mimi sasa pale niliposema okay. Nikamwambia brother na vipi? Tunabadilisha verse. Akasema mimi verse zangu hizo hizo ndio njia zangu na kuniumiza kwa haika huko.
Umu umu. Yeah.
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 Akanifungia studio.
Yeah.
Ndio nikashona ile verse. Na ile verse iliyokuja mara kwanza Diamond ilibadilishwa, sio ile.
Oh. Ili
Kwa hiyo
Yeah, iliongezeka hata zile za kuna zile za yes.
gang gang gang. Yaani katoto kanti, yani zile zilikuwa hazikuwepo.
ndo mlipo feli kumruhusu azime.
Tukafeli, tukafeli. Ndo nani na ambayo ili hit sana.
Yeah.
Yeah.
Ndo tufeli hapa.
By the way, ongera tena kwa sababu ngoma ambazo unazitaja kuwa umeziandika ni ngoma kubwa na zimefanya vizuri kwenye game.
Shukrani sana.
Umeanza kufanya kazi na Nahreel kwa muda gani? Na ilikuwa ngoma ipi ilikuwa way to go kwa Nahreel kwamba we ni mwandishi na tunaweza tukafanya kazi na wewe?
Kwanza kabisa kabla ya kufanya kumwandikia Nahreel, nilikaa pale kama miaka miwili hivi. Mimi na Nahreel nilikutana naye kwenye mashow kipindi kile imetoka kamati ya chini.
Yeah.
Mimi nilikuwa na dance.
Oh.
Umeona, nilikuwa na kundi langu na dance, nilikuwa na dance kwa Chege, pia nilikuwa official dancer wa Tommy Flavour.
Yeah.
Umeshaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tumeenda kwenye show fulani Mwanza. Umeona, wao ndio walikuwa wameandaliwa na show kipindi kile na Mariam Ruge, rest in peace daddy. Umeona? Kwa hiyo baada ya kutoka pale mimi nikawa natafuta sasa mtu ambaye naweza nikawa na bondi naye.
Yeah.
Wasanii wengi nilikuwa nawafuata lakini sipati nafasi. Lakini nilipomfuata Nahreel, akaniambia mdogo wangu, ilikuwa Mwanza, mdogo wangu njoo home, mimi nakaa Mikocheni. Umeshaelewa? Akanipa location kweli. Tulipofika da, mimi sikulemba, kesho yake tu mimi nikaenda.
Yeah.
Umeshaelewa? Na nikafika mpaka pale kipindi hicho alikuwa hajajenga gorofa yake, kulikuwa kuna nyumba tu chini hivi. Kwa hiyo unakuta pale wasanii kibao kina Joe kina nani.
Yeah.
Kwa mimi siku ya kwanza naenda pale, mimi nilikuwa naandika nyimbo kwenye mfumo kabisa, yani nimeandika kwenye karatasi hivi. Kwa hiyo ukichukua hivi unasoma, okay, maandishi makali, nipe melody.
No. Yeah.
Naanza kukukandamiza melody.
Yeah.
Kwa hiyo nilipochukua ile akasoma maneno. Siku ya kwanza sikuingia naye studio. Tuliongea pale pale nje.
Yeah.
Mdogo wangu naenda poa, haina noma, nikaondoka. Kesho yake Hakuniambia nije, ila mimi mwenyewe ndo nikaenda. Umeona? Sasa kipindi kile pale the industry kulikuwa kuna wasanii wakubwa wengi, afu mwenyewe sijai kukaa nao kwa ukaribu, kina Vanessa, kina Joe, kina kipindi kile weusi ndo ya moto.
Ndio. Ndio.
Umeshaelewa? Kwa hiyo afu wasanii wengi walikuwa wakija pale studio wakirekodi, wewe huruhusiwi kukaa studio.
Yeah.
Lazima ukae, yani hawataki mambo. Umeshaelewa?
Yeah.
Lakini sasa baada ya pale akawa ananipa nafasi ya kuwa anafanya vitu pale studio.
Yeah.
Ananipa beat, anarekodia kidogo, hivyo hivyo, ananipa beat, anarekodia kidogo. Baadaye unajua pale the industry, madam pia akitoa kauli bana huyo dogo fresh, inakuwa kidogo madam wake akasema bana tufanye naye kazi.
Yeah.
Alafu pia wale ni watu wa kumsoma mtu, alinijua mimi ni dogo wa aina gani.
Ndio.
Kwa hiyo toka hapo hata aje nani, mimi studio pale nakaa na rekodi.
Yeah.
Na hao ambao wapo hapo ndani ndio wao walikuwa wananitumia hata mdogo wangu hapa tunafanyaje?
Imagine.
Unampa kidogo kionjo, unampa hivi, ndio ikawa hivyo, ndio mpaka leo.
Wimbo wako wa kwanza unaandika sana Rili akasema yo, hapa sasa tunaenda.
Ulikuwa unaitwa mwanamke sio bajaji.
Ah. Sasa
Mwanamke sio
Ya
kuna pato lile
bajaji.
Pato Ranking, yes.
dude lile. Eh.
Aim in a minute nadhani.
Lakini verse yangu sasa, ile verse ambayo nilimwandikia na ilibidi waifanye kwa international kwa sababu alivyotuma verse yake Panto ilikuwa noma.
Yeah.
Kwa hiyo yeye akasema da, mdogo wangu tukimba Kiswahili tunachelewa. Inabidi tukanyage. Ikabaki tu chorus ile.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Na wa Manzese pia umehusika kuchora.
Ni kweli.
Napata story kwamba ile ngoma idea yake ilianzia kwenye beat, yani ile beat ilivyokuja kutoka Unyamwezini ilikuwa ina sound ile maneno kama Manzese.
Melody.
Yeah, melody ndio ikazaliwa Manzese. Hebu tuhadithie kidogo ilikuwaje?
Ile ngoma ile brother alikuwa amesign na Wale Empire, alikuwa anafanya album.
Yeah.
Kwa hiyo ilibidi afanye ngoma, alikuwa na ngoma zipo ndani pale.
Yeah.
Kwa hiyo ilibidi na ngoma zingine ambazo Watanzania kidogo wafanyaje.
Yeah.
Kwa hiyo aliposikilizisha ile beat, tulikuwa tuna beat nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo niliposikiza ile beat nikasema brother, hii mbona kama ina kitu.
Yeah.
Yeye mwenyewe brother Nari ndo alianza kuimba ile Manzese.
Yeah.
Kwenye beat ilikuwa alikuwa anasikia kwa mbali, lakini sio wao hawasemi Manzese.
Yeah. Yeah.
Kuna lugha ilikuwa inaimbwa.
Yeah.
Unajua zile.
Yeah.
Nikamwambia brother, tena wewe ukiimba Manzese,
Mm. Kitu.
ai dunia itasimama. Na ni kweli.
Yeah.
Kwa hiyo nikaiandika Manzese, mimi nimeandika siku moja tu. Na nilirekodi siku moja kwa sababu mimi pale kwa Nari mimi najirekodia mwenyewe.
Oh.
Sio mimi tu.
Oh, yeah.
Umeona ngoma zote zinazotoka?
Yeah.
Hata Aika anajirekodi mwenyewe, na ile kija anasikiza tu kama imerekodiwa fresh.
Yeah. Yeah.
Na tumeshajua wenyewe kama hapa umerekodi vibaya, hapa umerekodi vizuri.
Yeah.
Alitufundisha zamani.
Yeah.
Mimi nipo sasa hivi na Navikezo mwaka wa 9 sasa.
Imagine.
Okay.
Sema tuna bahati mbaya sikumkuta na ile mizuka ya kupiga beat ile ilikuwa imepungua.
Yeah.
Lakini
Yeah.
Ndio.
ingekuwepo na hisi hata beat ningekuwa napiga kwa sababu nilikuwa nakaa naye muda wote, muda mwingi nilikuwa naye.
Mm.
Yeah.
Umekuwa unakaa na Navykenzzo kwa miaka 9.
Yeah.
Sasa hivi sasa ni kama umeingia rasmi kwenye game.
Yeah.
Natamani nijue vitu gani ambavyo umeviona vimepelea kwenye mziki. Inawezekana Mavogi akaja akafix hayo magap.
Watu wengi sasa hivi wanafanya vizuri kwa kweli. Magap ni machache. Ila tu mavuguvugu tu yanaendelea, unakuta mtu ukitoa wasanii wakitoa mangoma yao nini, mara hivi mara hivi, yani watu hawathamini sana kwenye muziki, wanathamini kwenye mambo mengine. Ma trending mengine ndio inakuwa kama inaumiza hivi. Lakini wasanii wengi wanafanya vizuri, wengi wengi. Hata mimi kuna wasanii na wakubali nikiwasema noma hivi, unajua zile. Lakini kakoma na kitu gani unakuta hivi, unajua. Na hivyo vitu pia mimi nilishaambiwa toka nyuma kwamba unaweza ukawa unatoa muziki akatokea hivi. Yaani nilishaambiwa.
Yeah. Ndio.
Brother Nario aliniambia muziki ni vita.
Yeah.
Na brother Anta pia akaja akaniambia Mavogi, muziki ni vita. Unapokuwa unafanya kuna mambo tofauti tofauti, unaweza kupata changamoto tofauti tofauti. Kwa hiyo inabidi kuona mimi vitu vyote nimejiandaa navyo.
Yeah.
Changamoto ni chache sana. Watu wengi wanafanya vizuri, wengi sana wanafanya vizuri, lakini changamoto ni hizo tu kwa hapa kwetu nyumbani.
Sure.
Lakini vitu vingine vyote vipo okay.
Tutakwenda kusikiliza one thing ambayo umekuja nayo, sauti ya Harmonize kwa mbali atasema Hunter.
Mm. Kabla
Afro East ilikuwa kwenye mikono yako.
Yeah.
Featuring pia ya nanili ya Bonga, si ndio?
Yeah. Who? Yeah, Bonga alifanya
Bonga alikuwa miongoni mwa producer pia.
na Mix Killer.
baadhi ya tracks zake, Mix Killer, yes.
Na ukafanya zako na wengine na wengine.
Hata high school album pia, yeah.
Yes. Nilikuwa napiga story siku moja na Bonga, akanambia sababu ilomfanya anazungumzia Afro East ni album ambayo ametengeneza mikwaju kadhaa, lakini hajafaidika vile ambavyo anaamini alipaswa kufaidika kwenye ile album.
Yeah. Yes. Yeah.
Hunter upande wake ukoje? Ulifaidika vile ambavyo unaamini ulipaswa kufaidika kupitia ile album, ama ulitengeneza kwa sababu ulikuwa unaamini unatengeneza jina pia kwa sababu ni msanii mkubwa? Ikoje hiyo?
Hapana. Mimi nimeweza kufanya kazi na wasanii wakubwa muda sana. Hata kipindi hata bado hajaanza, hata kina Harmonize hajaanza muziki. Mimi kitambo sana nafanya kazi na wasanii wakubwa. Hata baadhi ya ngoma zangu kubwa ambazo zimekuja zimefika huku, kama usikia album za Chameleone zile Mama Mia sio nini, ni Hunter yule. Bushoke, nyimbo nyingi sana nimefanya. Kwa hiyo Mimi najitambua muda sana kwenye upande huo. Hata kama ninapokuwa nafanya kazi na mtu, tuna makubaliano tayari mpaka nafanya kazi na mtu.
Yeah.
So mara nyingi producers wengi wanafeli pale katika kufanya kitu kwa mizuka, unajua eh? Kufanya kitu kwa mizuka ndo mwisho wa siku nakosa hizo asilimia au nini, nakuja baadaye kuwa lawama. Kwa upande wangu mimi nimefaidika katika engo zangu mimi ambazo najua naingia vipi na msanii.
Umemtaja Chameleone hapo.
Yes.
Chameleone anatajwa ni moja kati ya wasanii wa kwanza kwanza kuona uthubutu wa kutengeneza kitu kama record label.
Yes. Yes.
Nakumbuka ilikuwa ni studio kwa kipindi kile na hizi yes, na alikuwa anahitaja sana nakumbuka kipindi kile.
Yes. Leon Island. Yeah, Leon Island. Yes.
Ulikuwa unafanya kazi chini yake?
Yes, mi niko Leon Island since 2006.
Imagine.
Yeah, mimi ni kama mimi ni sound engineer wake.
Enzi Mama Roda, hebu shoke kwa wakati. Yeah.
Na mashow zake nyingi sana ukiziangalia, mimi nipo.
Imagine. Yeah.
Hata kama anakuwa sionekani sana, lakini mimi nipo hapo kati. Yes, kwa ajili ya control hizo ma.
Yo. Hunter, Hunter, hebu ngoja ngoja.
Yeah. Sema Hunter inabidi awe na no, time yetu haitoshi, lakini Hunter ina
Kidogo tu nimalizie. Ni kubwa na ni nzito sana.
Yes. Yes.
Lakini kwa nini umechagua iende kwa staili hiyo? Ya mpaka mwenyewe uiongee yani.
Unajua kuna kitu kimoja.
Yeah.
Wanazungumza lakini katika lugha tofauti ambayo wabongo mara nyingi ni ngumu sana kuelewa.
Yeah.
Lakini pia hata mimi niko low profile sana kama producer, sitaki sana kusogea mbele, kwa kazi zangu ndio zisogee mbele sana.
Yeah. Yeah.
Ila ukiwa face wasanii wenyewe wataanza kukuambia historia na nini vitu kama hizo.
Wanakwambia mji bila mbwembwe utoboi kaka.
Na mji bila kazi huwezi kutoboa bosi.
I say, unasikiliza One Thing ya Mavogi kwa mara ya kwanza kwenye Flavor, mabibi na mabwana, na unaweza kuendelea kurequest pia hii ngoma kila wakati ambapo naisikiliza Flavor.
Yeah.
Pia wanakupataje kwenye mitandao wakitaka kuendelea kusupport kazi yako?
Mavougykenzo, natumia Mavougykenzo.
Sema wanao wamegoma kutumia hiyo na Vikenzo, wewe uko kwenye Kenzo.
Ndio maana nimebaki nalo mimi. Ndio maana nimebaki nalo mimi.
Au sio?
Kibiashara ya muziki ili mambo yasiingiliane.
Haya poa.
Shi.
Young Legendary.